Kuokoka kuna kusababisha mambo yako yanyoke. Amina. Lakini ukimwacha Mungu ukasema naenda kwa waganga nitafute hela, tunaona wengi leo wamekata roho, wamekufa, wameteketea kabisa. Mungu anafanya yasiyoweze, magumu yaliyoshinda kwa madaktari, Mungu anaweza kukufanyia leo. Hebu njoo Stella. Stella yuko hapa. Ha? Amen. Simama hapa. Stella unamuona alikuwa kichaa, sasa hivi naona ni kijana amebadilika, lakini alikuwa kichaa aliyetibiwa Muhimbili, madaktari wote wakampa dawa ambazo zinamfanya hali hizo mpaka afe, maisha yake yote asinzie. Lakini alipokuja kwenye maombezi aliangalia kwa YouTube na yeye akaalikwa na mtu mmoja, twende. Unajua unaweza ukaangalia lakini ukasita. Ukienda kule watakwambia haya, ukienda kule sijui utadanganywa kama shetani alivyo mdanganya Hawa, na wao watakudanganya. Yule usimwangalie Freemason, yule mbaya, yule mchungaji atakwambia kina kile, utadanganywa. Watakwambia shika dhehebu lako. Ndugu yangu, usishike dhehebu, usishike dini, mshike Yesu. Hata kama una cheo kanisani, ni bora ukiache. Kama ni mweka hazina, wakabidhi hazina zao. Kama una cheo sijui mzee wa kanisa, havitakusaidia. Hii ni swala la serious ya roho zetu. Tunapaswa kwenda mbinguni. Roho zetu zinahitaji uzilishe mahali madhabahu sahihi. Roho zetu zina thamani. Hizi ndio zinaenda kuchomwa. Baada ya maisha ya msipookoka vizuri, unaenda motoni. Kwa hiyo okoka, badilika ndani ya nafsi yako, amua kabisa. Usikae kanisani na cheo, kinakusaidia nini? Kinakusaidia nini? Uzee wa kanisa unakusaidia nini? Tafuta mahali ambapo unaweza kuipata kweli kwa ajili ya roho yako. Kabidhi vitu vyao. Oh, nilikuwa kiongozi msaidizi, wakabidhi. Nilikuwa si mtendakazi, kabidhi. Wanadamu wengi majina yanawasumbua sana. Vyeo, wazee wa kanisa kukaa mbele. Nyinyi mmekaa mbele, mmefaidika nini? Wako vile vile tu. Hivi na utaratibu hapa, wazee wa kanisa wote watakana kaa nyuma kule mwishoni. Kwa hiyo mtu akiwa mzee wa kanisa hapa anakaa mlangoni karibu na nje. Wazee wote watakaa kule. Huku tunahitaji vijana wa kumtumikia Bwana. Mwenye masikio. Hebu Stella ilishindikana kabisa. Akaja kwenye maombezi. Hivyo anasema, anaongea, haiwezekani. Mume wake anasema usiende kwa walokole wale. Hakuna kitu, wajinga wajinga wale. Hadi mtu unavyosoma ndivyo unavyokuwa mjinga zaidi. Ukiona daktari ndivyo unavyokuwa mjinga zaidi. Juu ya neno la Mungu lielewe kabisa, unakuwa zero ndani ya sifuri. Amina. Ukiwa profesa unakuwa na zero nyeusi. Mungu mjui kabisa, hata unafika unasema hakuna Mungu, ujue ni zero nyeusi. Sasa hawa bwana wakaenda kwa mambo ya Mungu tu. Wao ni wasomi wazuri, lakini kwa mambo ya Mungu elimu hawana. Kwa hiyo wanakuwa sifuri. Wanakuwa, mtu anavyokuwa umefanikiwa ndivyo unakuwa mjinga zaidi. Unasema hakuna ulokole, hakuna chochote. Biblia inasema katika Zaburi ya 53, mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Huyo ni nani? Ni mpumbavu. Sasa tuache hao. Stella ikashindikana. Baada ya kuja hapa tuliomba tu kama ambavyo nitakuombea muda huu. Amemaliza muda sasa, amefunguka na lala, atumii dawa tena. Hebu zungumza mwanangu. Niambie hali yako ikoje sasa na ulikuwaje kabla?
Kwa kweli mimi sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Situmii dawa tangu nilivyotoka semina Karagwe. Nilianza kupata usingizi nikiwa kwenye basi wakati narudi Dar es Salaam. Dawa simezi, napata usingizi kama binadamu wengine wa kawaida. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana.
Ulikuwa ulali. Ulikuwa ulali kipindi hicho mpaka dawa.
Nilikuwa sipati usingizi. Naweza nikakaa mwezi au mwezi na nusu, usiku na mchana silali. Kwa hiyo lazima nipewe dawa za usingizi nilale angalau masaa 6 au 8. Alafu usiku pia nameza dawa za usingizi ili niweze kulala usiku, nisikeshe. Kwa hiyo ikawa ndio dozi yangu sasa.
Maisha yako.
Sasa nikipata kitu cha kunishtua katika familia, na hata nikimeza hizo dawa zinadunda, sipati usingizi. Kwa hiyo narudi kwa daktari wangu, anaenda naongeza dozi. Nakuwa ni wa kulala sebleni, mate anatoka mdomoni, watoto wananifuta, wananinyanyua, wananipeleka chumbani. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa hayo, chumbani, sebleni, chooni basi. Nikitoka ni Muhimbili kufuata dawa siku ya kliniki na kurudi nyumbani. Watoto wakasema sasa wamefilisika, hawana hela, ikabidi wanikatie bima kwa ajili ya kufuatilia dawa zangu. Na mimi kiuchumi nikashuka sana kwa sababu nilisimamishwa kazi. Nilikuwa afisa muuguzi upande wa emergency OPD Muhimbili. Nikasimamishwa kazi kwa sababu ya ugonjwa. Familia yangu ikashuka sana, nikawa namtegemea mume wangu. Mume wangu alikuwa ameajiriwa Pepsi kama driver wa kumuendesha bosi wake hapo Pepsi. Kwa hiyo kipato kilikuwa chini, tukawa tunaishi maisha ya duni sana. Namshukuru Mungu, watoto ndugu zangu wakawabeba, wakawapeleka shule, wamemaliza, ndio wanaoniangalia sasa hivi.
Kwa hiyo baada ya kuja kwenye maombezi mambo yamebadilika.
Na kwenye maombi hapa nilikuja, nilikuwa nimetangatanga makanisa mengi sana ya kiroho. Mi originally nilikuwa Roman Catholic. Nikatoka kule nikawa naenda mara kwa Mwingira sikufanikiwa, nikaenda kwa Mamposa sikufanikiwa, nikaenda kwa Mtume Kuhani Richard Mwacha Kimara sikufanikiwa, nikaenda kwa mtumishi Maisha ya Yesu Arusha sikufanikiwa, niko pale pale tu. Naomba haya maombi, wananiombea wapi? Lakini mara ya mwisho maji na mafuta nimeyanunua sana.
Kunywa maji, mafuta.
Nimekaa pale miaka 3. Nanunua mafuta napaka hiki kichwa, nanyoa kabisa, napaka hiki kichwa, chupa nzima na kunywa mpaka naarisha, lakini niko vile vile. Na inabidi nimeze hizo dawa pia pamoja na haya mafuta na maji, inabidi nimeze hizo dawa. Sasa wengine wakanishauri kwamba nitumie hayo mafuta na maji kwa familia, kwa sababu haya mapepo ya kuchanganyikia naweza yakaambukiza watoto. Kwa hiyo mimi mafuta yale nilikuwa nachukua Mamposa, nilikuwa ndio nakaangia kitunguu na unga mboga, alafu watoto wanakula. Maji nilikuwa naweka kwenye maji ya ubwabwa, ya ugali, napika, ndio tunasevu chakula, wanakula. Keki nilikuwa nawabebea, nakula kipande na wapelekea na watoto wanakula. Lakini mambo yakawa mabaya zaidi. Mume wangu akawa ndio mlevi mkubwa. Yaani akila hicho chakula kilichoweka mafuta kwa Mamposa, badala ya kurudi nyumbani saa 2 anarudi saa 8 au anashinda huko klabuni mpaka asubuhi au asirudi kabisa. Tunaanza kumtafuta tena. Basi nikaacha. Alafu hayo mapaka ya kufa sijui nini getini tulikuwa tunayakuta, lakini hatujui kama yameuawa na mashetani hayo maji tulikuwa namwaga getini au ni mtu anaua anakuja kuleta getini, hatuelewi. Tulikuwa tunaamini tu kwamba
Sikiliza maneno haya. Maji na mafuta. Unakaangia vitunguu. Unakunywa, unanyoa nywele, unaoga. Unatengeneza supu. Lakini still nothing. Things get worse day after day. Mama anazidi kuharibika, kuathirika, hali ngumu, anabebwa, udenda unamtoka, maji vidonge kwa daktari, kwa manabii aliyowataja, lakini hamna kitu. Lakini alipokuja hapa akalikwa na dada anaitwa Hena hapa, njoo kama ulivyoalikwa wewe, njoo. Unamuitia mtu uzima, lakini mtu ana mashaka mashaka, ana shida shida. Lakini kumbe unamuitia uzima bure. Kaja hapa kaombewa, kaenda Karagwe kwenye semina zile tunazotangaza, tutakuwa nazo ni mwezi wa 6 Juni mwaka huu tarehe 21 zinaanza tena. Karudi, muujiza wake kakutana nao huko. Karudi analala kwenye gari bila vidonge mpaka leo hii analala.
Katika jina la Yesu. Tuketi. Tazama, hakuna maji, ulipewa, ulikanyaga mafuta hapa.
Nikanyaga mafuta kila mwezi kwa Mamposa miaka 3.
Huko unakanyaga mafuta hapo, ulikanyaga mafuta?
Nilikuwa nakanyaga mafuta. Hapana, sikukanyaga mafuta.
Waambie uliponaje?
Sikutoa hata senti 5. Nimegaramika sana. Kwa waganga kienyeji pia tulienda, wazazi wangu walinipeleka mpaka Tanga kwa Profesa Maji Marefu ambaye alishafariki. Nikakaa kule miezi 3 karibu nife. Kwa sababu tulikuwa tunalaza tu kwenye mkeka, alafu kuna mbu sana. Nikashikwa malaria ikapanda kichwani. Sasa wakashindwa kuelewa ni kichaa kipi, ni cerebral malaria au ni schizophrenia, affective disorder. Nikakimbizwa hospitali ya Mission ya Wakatoliki, wakaanza kugundua na malaria nyingi kichwani, nikawekewa drip za kwinini. Baada ya kutoka pale nikamwambia sina hela, hela yote anayo mama na naamini mganga ndio ataniponya. Sasa wakanipa hela shilingi 4,000. Ile ndio nikafanya nauli ya kutoroka, kumtoroka mama kule kwa mganga. Nikapanda basi za Fanana nikaenda mpaka Korogwe, nikapakia basi nikaenda nyumbani. Mama nikamwacha kule kwa mganga. Basi mama akatafuta njia, nikatafuta huko msituni kila mahali wakanikosa, akaja nyumbani akanikuta. Mama kufika nyumbani naye akashikwa malaria chronic, akalazwa Marangu Hospital karibu afe. Basi hatukurudi tena kwa yule mganga, lakini alichukua hela nyingi sana. Alichukua hela nyingi sana.
Sikiliza, waganga wanakula hela,
Waganga wanakula hela sana. Na mimi nilikuwa nifie kule sasa.
wachungaji nao wanakula hela, maji upewi bure, unanunua kwa madaktari na kwenyewe kununua hizo dawa ni pesa. Twende wapi sasa? Njoo Kanani hapa ni bure. Amen. Amen. Njoo Kanani hapa ni bure bure. Wala hakuna cha kusema kuna zindiko, kuna majini sijui kachimbe futi 2 kulia futi 2 kushoto. Achana na wasakatonge hao. Achana na manabii fake hao. Mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Hii we mama unaishi wapi?
Naishi Tabata Segerea.
Tabata Segerea. Wakazi wa Segerea, kama mnanisikia, mnamjua huyu mama ni jirani yenu.
Kwa bi.
Maumivu yake mnayajua na uponyaji wake sasa mnauona wazi wazi mchana kweupe. Amina.
Amina.
Lakini mtu mwenye haki ataishi kwa imani tu.
Imani.
Kama bado unahangaika na mafuta na maji, hiyo kazi kwako. Lakini mimi nikufundisha iliyo kweli.
Kali.
Oh, umetusema, oh, umetusema. Nawafundisha Biblia. Yesu alisema jihadharini na Mafarisayo na Masadukayo. Kwa nini aliwataja? Jihadharini na watu wanaowajia wamevaa nguo ndefu, ni mbwa mwitu. Nje ni kondoo lakini ndani ni. Yesu aliwataja, na mhubiri yoyote wa Mungu lazima useme. Oh, hubiri vya kwako, vya kwangu ndio hivi. Amen. Oh, hubiri tu vya kwako, ni hubiri neno la Mungu. Ili ndilo neno la Mungu. Usidanganywe tena. Huyu baada ya kupona aliachana na hayo mambo hayo na akahama kabisa. Na wewe hama huko, chomoka utoke. Amina. Chomoka utoke huko. Ala, unangoja nini? Huyu dada ulikuwa na cheo gani wewe unasema? Kwenye kazi zako ulikuwa umeajiriwa wapi?
Muhimbili.
Muhimbili kama nani?
Nimesoma pale pale Muhimbili kama afisa muuguzi, idara ya emergency medicine.
Afisa muuguzi. Idara emergency na medicine.
Ajali.
Ajali, kimetokea ajali wewe unakuwa kwanza kabisa.
Ajali.
Amesoma. Ametibiwa na madaktari wa Muhimbili hapa, si ndio? Wanakupa dawa, si madaktari wa pale. Unawajua wako hapa kwetu Muhimbili.
Psychiatric.
Wanamfahamu, akimuona hivyo wanamjua mama huyu kweli alikuwa anateseka. Lakini Mungu huyu alikuwa anaona mapaka nje. Daktari anamwambia hiki, mashine zinamwambia hivi. Ukienda kwa daktari mambo ya kurogwa, daktari haoni, mashine hazioni, CT scan haioni, MRI sijui haioni. Huwezi kuona magonjwa ya kurogwa hata ukifanya nini, hata uende wapi.
Watakwambia tuna UTI, una ugonjwa fulani, utakula madawa, una malaria imepanda kichwani, kumbe ni uchawi tu, ni ulozi tu. Njoo kwa Yesu. Unayenisikia kwa YouTube, kimbilia kwa Yesu. Ukishaenda kwa madaktari wale, hatuzuii mtu kwenda kwa daktari, hapana. Kanisa letu tunaruhusu watu waende wanywe vidonge, wanywe dawa, hakuna shida. Lakini Biblia inasema wakishindwa hao, kimbilia. Ukiona mtu anakuzuia pia usiende hospitalini, hilo kanisa likimbie. Ukiona linakwambia lete nywele za utosini na kucha, hilo kanisa kimbia. Amina. Ukiona unakwambia lete maji, sijui lete nini, hilo kanisa kimbia kabisa, usisimame hapo. Haleluya. Yuko mtu mmoja anatoka Mbeya, sijui yuko wapi. Hebu njoo nipe story, yuko wapi wewe? Uko hapa? Hebu njoo hapa, kamanda wa Yesu. Wewe kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo usitoke. Njoo hapa mtumishi wa Bwana. Huyu alikuwa anahusika sana kwenye mambo ya maji na mafuta Mbeya, akiwa na cheo cha uandamizi, yani akitoka askofu anaingia yeye mchungaji mwandamizi kwenye hao mitume na manabii. Lakini akiwa anaangalia anafanya huduma zake za maji na mafuta kwenye hilo kanisa, atatuambia mwenyewe. Wakati huo akawa anaangalia YouTube kwa miaka miwili, anatazama Robert TV, akajifunza mengi. Baadaye akafanya maamuzi, kuanzia leo sitaendelea na makanisa haya, ni kudanganywa, ninaondoka. Akasema nitageuka nione maono haya. Akageuka akasema sirudi huko tena, na kwenda kumtafuta Bishop Robert alipo, niwe chini yake, niwe kondoo hapo. Wakamwambia tutakupa uchungaji, akasema no, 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 sihitaji uchungaji, nataka kujifunza kwa mtumishi huyu. Kwa hiyo hapa alipo ni mfasi wa Robert TV, ametoka Mbeya, amekuja kwa mkutano. Katika jina la Yesu. Hebu zungumza bwana, jina lako nani? Ulikuwa unafuatilia Robert TV na kazi yako ilikuwa nini?
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina naitwa Teddy Notes Sanga. Natokea Mbeya kwenye huduma hizi za kinabii. Nimekuwa hapo kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa ni camera shooter na nilikuwa natupia YouTube, Facebook. Na kwa hiyo ni pia kwa kazi hiyo pia nilikuwa napenda sana kufuatilia YouTube, nikaja kuipata hii channel ya Robert mtumishi wa Mungu. Hapo nikakuta zinahubiriwa kweli, nikaanza kufuatilia zile shuhuda, zile wale wanaoponywa, wengine walikuwa wanatumika kwa nguvu za giza. Zile clip nimezidownload hata kwenye flash zangu nimeziweka. Huwa napenda kusikiza na napenda kujifunza kitu. Sasa baadaye nikatambua ukweli kwamba kumbe hapa tunadanganyana. Na kwa hiyo nikaondoka mwaka jana mwezi wa 4 ndio nikaondoka rasmi. Kwa hiyo kutokea hapo katika ku comment Facebook, comment nikakutana na mtu mmoja anaitwa Chacha. Yeye ndio akaniambia mbona huko Mbeya liko tawi. Na kwa hiyo akanipa namba ya simu, tukawasiliana na mtumishi wa Mungu pale. Kwa mara ya kwanza nimeabudu hapo Jumapili iliyopita. Amen.
Aha, kumbe ulikuwa shooter, ulikuwa ni mtu wa video.
Ndio.
Kule ulikuwa unatenza makripi ya manabii wa uongo.
Ndio nilikuwa natupia YouTube. Kwa hiyo hata hivyo sasa hivi ile channel yangu ya YouTube nilifuta kila kitu. Kwa hiyo ninachosubiri hapa, nilishindwa mimi kubadilisha jina pale. Kwa hiyo nimemkuta Chacha atanisaidia, na hapo nataka niweke Robert TV au utaweka Mbeya. Amen.
Amen. Asante sana. Kwa hiyo sasa umekuwa ukihudhuria manabii wa uongo wanavyouza maji, mafuta, vyote ulikuwa unaangalia.
Ndio nilikuwa naangalia, lakini pia hapo ambapo mimi nipo Pale panauzwa vitu vya upako vya design nyingi. Unaweza kukuta pete za upako, mikufu ya upako, hereni za upako, mpaka wigi za upako ziko hapo. Sasa kwa kusoma Biblia sana nikatambua kwamba kumbe sio kweli. Na kwa hiyo mimi mwenyewe baada ya kutoka pale, kwa sababu ilichukua muda toka mwezi wa 4 mpaka kufikia mwezi ambao nimeabudu mara ya kwanza pale, nikawa nimeenda kwenye mahali pengine kuabudu. Hapo wanakemea vitu hivyo, lakini sio kwa nguvu. Nafikiri ni kwa sababu ya chimbuko la kule ambako dini ipo. Sasa nikawa niko hapo, wakati niko hapo na mimi mwenyewe naendelea kuhubiri kwenye mtandao, nimetupia hapo klipu zangu. Kama mtu labda anasikiza YouTube, unaweza kaangalia mwenyewe kwenye kitabu cha Mwanzo 35, ukianzia mstari wa kwanza pale unakuta Yakobo aliwaambia watu wavue. Na Biblia inasema walivua hereni. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukafungua kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 32, unaona pale wanachanga vile vitu alafu wanatengeneza ndama. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofundisha kwenye mtandao, wakina mama wachungaji wanaovaa vitu hivyo walinitukana, wakatupa vitu vingi, maana niliweka namba pale. Wakasema wale walitengeneza ndama sio kwamba walitumia, hawakutumia, walivyotengeneza ndama basi ni wao. Ukisoma pale pale kwenye kitabu hicho cha Kutoka 33 anasema kwamba waliarudia. Kwa hiyo Mungu anasema waambie wavue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tena ukisoma kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 9 ukianzia mstari wa 30 unaona Yezebeli anavitengeneza tena anavivaa. Lakini pia ukisoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 19 na wa 20, Mungu anamwambia Yohana, anamwambia wameyarudia, nayajua matendo yako, najua namna unavyonitumikia, lakini unayarizia matendo ya Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa njia hiyo mimi nikaona hapa kweli tunadanganyana kabisa. Ni kweli watu wanapona kimuujiza muujiza, lakini vitu hivi ndio mimi naona kama vina mashaka moyoni mwangu. Nikaondoka rasmi, na kwa hiyo sasa nipo katika madhabahu hii. Nitamtumikia Mungu kwenye hii madhabahu, nitamsubiria Yesu hapa.
Amen. Asante sana. Asante sana. Watu hawa wamefunguliwa kwa kuitazama Robert. Ieneze hiyo kwenye mtandao wako, nenda kaweke Robert TV ili watu waangalie. Eneza kila mahali, watu wafunguliwe. Wewe ukitoka hapo usinyamaze, kawalete wengine. Hii ni siku ya kwanza ya mkutano Dar es Salaam. Tupo hapa kesho, tuko kesho kutwa mpaka Jumapili. Sasa umewasikia hawa, nataka nikuombee wewe sasa hivi ili na wewe uende ushuhudie wewe wengine. Uko tayari? Hawa wamepona, wamefunguliwa kwa jina la Ubarikiwe sana. Bwana akubariki sana mtumishi. Safi sana. Asante, tuketi. Asante, tuketi. Makofi na vigelegele, tuketi.